Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Wanachokifanya United Opposition Western ni kitu kikubwa sana, na najua ni kitu ambacho kinamkosesha na kitaendelea kumkosesha usingizi kinara wa chama cha UDA William Samoei Ruto ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027. Na kitu kimoja ambacho pia kimenifurahisha ni kwamba leo hii Western inakuwa kama katikati ya uwanja wa mpira, kwa sababu pale ndo mpira unaanzia, mechi unaanzia pale katikati, au sio? And kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 moja kati ya sehemu ambazo zinategemewa sana ni hiyo Western, na hata hizi story ambazo zinaendelea kwamba Sifuna anaweza akapewa nafasi ya running mate ni stories ambazo kiukweli Western kama itatokea, mimi naamini itakuwa ni kama ndoto yao kuanza kusogea karibu na sehemu ambao wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu sana. Now that akina two brothers, nazungumzia Mudavadi pamoja na Wetangula, wao ni kama walishanawa mikono wakasema bwana ni noma. Nimemsikiliza Faruk akijaribu kuambia kwamba oh, Wetangula atakuwa rais 2032 na vitu kama hivyo, but I'm like jamani, haiwezekani. Kabla sijakupeleka pale moja kwa moja, nilikwambia kwamba Western inakuwa moja kati ya sehemu muhimu sana when we talk about 2027, kwa sababu United Opposition nilisema sehemu ni tatu tu, na sehemu ya kwanza tulisha confirm ambayo ilikuwa ni Ukambani na base ya Kalonzo ambaye amekuwa akitutolea kama 2.5 million. Sasa hivi anaweza kafika 3 kwa sababu atakuwa pale juu, lakini kama running mate Sifuna inaweza ikawa ni boost kubwa sana kwa Kalonzo kama itatokea Sifuna ndo amepewa running mate, kwa sababu najua Western na Waluhya wote watajitokeza vizuri, na sio Waluhya tu. Sifuna ni mtu ambaye tumeshamzungumzia kwa muda mrefu sana na nishakwambia aina ya watu tofauti tofauti ambao wanamsupport. So Western this time round nadhani mnaweza mkafanya vizuri sana. So Ruto kwa ninavyomwangalia, Mudavadi, Wetangula, ushawishi wao ushashuka zamani sana, ushashuka zamani sana, na wao kuja kushawishi Waluhya kwamba jamani, tunaomba support, wanaomba support, wanataka kufanyia nini? Yani wao wenyewe wanataka kufanyia nini support? Naamini inaweza ikawa kitu kikubwa kama mtu mmoja kutoka Western anasogea hapo kwenye nafasi ya unaibu wa rais, ambapo unakaribia hata nafasi ya urais kuliko mtu Wetangula ama Mudavadi ambao wako hapa tu nyuma, kazi yao maybe ni kuimba hiyo two term na nini na vitu kama hivyo. So hebu sikiliza hapa Rigathi Gachagua kwa mara nyingine tena, niseme ashikwendaga kufanya rally Western kwenda, I think kwa mara ya kwanza. Haya ndo yalikuwa ni maneno yake, na kiukweli mashambulizi ni pale pale, in fact yameongezeka baada ya William Samoei Ruto kumwangaisha pale High Court. So sikiliza hapa ndo tuendelee.
Mulembe te, mulembe soa, mulembe mia. Hi cousin. Hi cousins. Hi makuzo. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo afukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Asanteni sana watu ya Mulembe. Mimi nimefika hapa ni mtu ya kusikiza ground, si ndio? Hapa Luanda, hapa Vihiga, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wamekaribisha Kuzo Riggy G hapa? Riggy G amekaribishwa hapa nyumbani na makuzo. Si sisi ni cousins? Si sisi ni familia moja? Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele ati Riggy G anasema makuzo wakae pamoja. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu, kwenda tafuta makazini yako huko Sudan, pahali uliwacha makuzo yako. Aende Sudan asiende? Mimi nakuja hapa kutafuta vile tutaishi pamoja.
Juzi nimesema mimi na hao viongozi tumeamua tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Muko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. We hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Number 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme? Atoboe asitoboe? Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo. Mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli? Sasa makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika na yeye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais na nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu.
Akanichenga, nikaita Musalia na Wetangula mkutano. Nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa. Wewe Wetangula umepata ni sawa. Mimi Riggy G nimepata ni sawa. Lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana Mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetangula akamwambia, weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetangula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetangula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie tufukuze yeye. Huyu Wetangula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudishe Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote? Sasa ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki, nitakuachia 2032. Ameenda.
Bas, na ndugu zangu, mnachokiona sio ordinary politics tu kama mlivyoizoea. This time round mimi nakwambia United Opposition wakiamua, ushikaa chini ukapiga hesabu ukasema hii ikikubali, hii ikikubali matokeo yake yatakuwa mazuri sana. Yaani pale mambo ni mengi. Yaani kitu cha kwanza fagia wale wa one term. Unajua one term si tu kwamba ni Ruto peke yake. Yani ni mlolongo hivi, yani watu wako wengi sana, ni line ndefu sana. So pale kuna watu lazima waende nyumbani, pale lazima washawishi watu, yani vitu ni vingi sana. Hiyo Western kwa ninavyoiona, kama wakiamua kuishika vizuri, nimemsikiliza pia na Natembeya, nikasikiliza Eugene, nimewasikiliza wote wale watu ambao walikuwa pale mpaka na akina Kalonzo Musyoka. Trust me, inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. Kalonzo pale ukimwangalia ana represent wa Ukambani. Of course Rigathi Gachagua ameleta ile influence ya Mlima Kenya. Ukimsikiliza Eugene Wamalwa, of course Western bado yuko pale. Kuna vitu vingi tu ambavyo unaweza ukazungumzia kwenye rally au mkutano ambao unaendelea huko Western sasa hivi. Msikilize hapa George Natembeya, miongoni mwa wachezaji wazuri ambao timu ya United Opposition wanayo sasa hivi tunavyozungumza.
Na alafu tuweze kuelekea kwa magavana wetu wote watano wa Luhya. Huyu tu ndio gavana amebaki na sisi. Makofi kwa Bwana Natembeya. Asante.
Asante, asante sana. Luanda oye! Luanda oye!
Unajua tumekuja na wageni ambao wameambiwa kwamba Western iko two term, ati sisi ni watu ya Kasongo. Nataka mtoe sauti wajue kwamba sisi ndio tumetangulia mbele kwa one term, si ndio? Nikisema harambee mnasema one term mpaka huko nyuma, si ndio? Harambee! Harambee! Wacha nione mikono ya one term, one term, one term, one term, one term. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona hapa na wenzetu wengine ambao pia wanajipanga, wale walikataa broad based government, tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee, hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, mkisikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu? Jambo la mwisho, maana sisi tuko na safari mrefu, ningependa kuhakikishia Luanda, na nyinyi Luanda mnajua tukitoka Nyanza mahali ya kwanza ya Mluya kusimama ni hapa Luanda. Lazima muonyeshe mfano mzuri, ama namna gani? Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza, tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu wetu? Na nyinyi sisi Waluya tuko tayari? Waluya tuko tayari? Ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wacha nione Waluya ambao wako tayari kwa hii kitu kubwa. Wacha nione, wacha nione, wacha. Wakati wa kupangwa umekwisha. Sisi tunaenda kwenye meza kwenda kupanga masuala ya kitaifa. Watu wangu tuko pamoja? Sasa komando akikuwa mbele iko shida kweli? Na mimi naelewa shida ya Mluya. Hata nisipokuwa mbele mimi najua haki ya Mluya itatetewa, na mtu akileta ujinga hiyo meza tunavunja na tunaunda meza nyingine. Wakati wa kuombaomba sisi imekwisha, ama namna gani? Huyu Riggy G alifukuzwa kwa serikali. Wanasema alikuwa anaongea maneno ya mlima, lakini nyinyi mnajua walikuwa na mkataba. Hata hapa West walikuwa wameandika share zetu. Wanataka ati wanakula wakinyamaza, mwenye anaongea wanasema amefanya makosa. Ile mkataba ambayo sisi tutaweka kama viongozi, wananchi wetu lazima mtaweka tick, mseme hiyo ni sawa sawa. Hii mikataba ya kuundwa usiku usiku kama mahali ya busaa, tumesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Sasa mimi nataka Luanda mfunge. Maana nataka watu wa Kitale wasikie kwamba Luanda imeamua, ama namna gani? Watu wa Busia wasikie, watu wa Kakamega wasikie kwamba Vihiga imeongea, ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Nataka mfunge hivi, funga. Mtu hapana hapo bwana. Kuja shikia mimi kitu. Mbio mbio. Shika hii kitu haraka. Haya, wacha tufunge hata huko nyuma fuata. Hii mambo ya tawe tunafukuza mambo mbaya peke yake. Mambo mazuri hatufukuzi, ndio? Wangapi wamepokea salamu ya Osotsi? Salamu ya Osotsi zamani.
Osotsi tuko na yeye, ni mwanaume. Walimpiga mipini, wakampiga mateke, karibu amng'oe meno kwa sababu amekataa serikali ya Ruto, si ndio? Hii mambo tunataka wanaume kama hao ambao wako tayari kuumizwa ili maslahi ya mwananchi wakaitatetewa, ama namna gani? Haya Waluhya, twende twende twende, acha tufunge. Funga bwana, funga funga funga. Nikisema kitu mbaya mnasema tutawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, ushuru, ushuru, Ebola, Ebola, CBC, CBC, UDA, UDA, Ford Kenya, Ford Kenya, bloody fucking.
Safi kabisa. So mimi ni kuongezea tu machache. Mobilization ya grassroots ni kitu very very important and nimependa sana walichokifanya kama United Opposition. Hizo ni sehemu ambazo kuna watu maybe wanaweza wakawa wanaona TV mara moja moja, wanasikiza redio mara moja moja. So tafadhalini nyewe kama United Opposition hakikisheni mnaenda na grassroots ndo kila kitu. Sawa, ongeeni na hawa watu, waelewesheni vitu namna vilivyo, hivyo hivyo tunavyovijua hapa sisi huku Nairobi, na hata wale watakao kujua na watajuaje kama nyewe wenyewe hamjaenda? Ona, yani lazima muonane na hawa watu, onaneni na hawa watu kabisa, mnaenda mnawaambia hivi na vile, wanafanya hivi, na ndio maana sisi tunataka kuingia, na tunapoingia tutafanya hivi na hivi na hivi, basi na mfanye tafadhali, na mkipata nafasi mfanye, not that sasa kwa sababu mko opposition mnaanza kuongea vizuri na mambo yanaenda vizuri, hapana. Lakini tunataka of course lazima wa test popularity, si ndio? Ya, lazima tujue wanapendwa kwa kiasi gani. Sije tu akaenda kumbe hata watu hawatambui. Lazima mueleweke pale, but of course najua wanasaidiwa na wenyeji ambao wamewakaribisha kina Natembeya. But again unity yao ni very important, unity yao ni very important, na unity sio tu ya viongozi, hata na viongozi na wananchi. Mwisho siku chemistry ikiwa nzuri, inakuwa rahisi sana mtazamaji wangu, lakini pressure lazima waweke kwa sababu ni serikali ambayo ina watu ambao usipoweka pressure hakuna kitu ambacho kitafanyika, mtazamaji wangu. Pressure ni very very important. So Kalonzo, mimi nakuomba popote pale ulipo, mambo ya Ukambani si kwenda Kitui na wapi huko, sa imetosha, umeshaendaga sana sana huko. So tuende na sehemu zingine kama huko Western. Ni a very good move. Alafu pia msifanye mara moja moja. I understand siasa ni very very expensive na watu lazima wajipange, but tafadhalini msikae si miezi tena mjaenda, pigeni nani kampeni nzuri, very strong. Pigeni kampeni ambayo ni very strong, ndo mtafaulu hapa, watu waelewe, watu wajue nini inaendelea, basi mwisho wa siku itakuwa ni rahisi sana kazi kwa upande wenu. Anyway, sina mengi ya kuzungumzia, sina mengi ya kuongezea. In case kama kuna kitu kingine ambacho kitatokea nitakuletea hapa, but in the meantime nataka ni sign out, but again subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, then make sure una like the video. Ukilike video utakuwa umeni support sana. Bye bye.